Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba wiki hii inaangazia mfuko wa maendeleo ya wanawake ambapo serikali ilitoa mwongozo kila halmashauri kutenga asilimia 5 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mfuko huo. Lakini leo hebu tutazame elimu imefikia kiasi gani kwa walengwa. Hapa ni kazini kwa Mama Aneti, anajishughulisha na biashara ya kuuza vyakula.
Kwa pale tunapata chakula gani pale?
Wali.
Basi na mimi nipatie kidogo.
Kiasi cha shilingi 500,000 ndicho anachohitaji ili kutimiza ndoto yake.
Nahisi ingenisaidia kuanza kile ninachoweza kukifanya. Nilikuwa nafuga kuku zamani, lakini baadaye vijana niliokuwa nao wakaniangusha, mtaji ukafa. Kwa hiyo natamani sana, kwa sababu nimeona ile biashara ilikuwa ina faida nzuri.
Ana haha kutafuta kiasi hicho, huku maneno mfuko wa maendeleo kwa wanawake ni mageni masikioni mwake.
Siufahamu vizuri.
Umewahi kufuatilia hili?
Sijawahi.
Kabisa.
Kabisa.
Eric Mangela ni mchumi, anasema yapo madhara mengi yanayoweza kutokana na elimu kwa finyu.
Madhara yaliyopo ni kwamba wengi hawatanufaika na huo mfuko endapo hawataufahamu, lakini kutokana na kila siku teknolojia inakuwa, nadhani tunavyoendelea watazidi kuufahamu mfuko huo.
Halmashauri ndio wenye jukumu kubwa la kutoa elimu. Regina Chami ni afisa maendeleo wa jamii manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Huwa taarifa inatolewa kwa afisa maendeleo ya jamii na matangazo yanabandikwa kwenye mbao za matangazo kwenye kata husika.
Mpaka mtu aje kuiona hilo tangazo hilo mpaka afike kwenye ofisi ya kata, wale ambao hawafiki kabisa kwenye ofisi za kata watajuaje kwamba kuna mfuko huu wa maendeleo ya vijana au ya wanawake?
Afisa maendeleo ya jamii yuko pale, na afisa maendeleo ya jamii ni kazi yake ya kila siku. Anayelalamika labda alipuuzia, lakini taarifa huwa zinaenda. Ni jukumu la mwananchi kutafuta taarifa na sio taarifa uletee nyumbani.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.